Naitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo na katibu wa baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa. Ni kweli mchana huu nimepokea barua kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama inavyoonekana, inayonitaarifu juu ya kumfukuza wanachama Boniface Jacob ambaye ni diwani wa kata ya Ubungo lakini pia ni meya wa manispaa ya Ubungo. Ni kweli nimepokea barua hiyo, lakini sikuandikiwa mimi, mimi nimepokea kama nakala. Unajua Tanzania yetu huongozwa na sheria, na hata unapokuja kwenye swala la madiwani pia uwepo wa diwani huongozwa kwa sheria mama namba 292. Kwa hiyo kutokana na barua niliyopokea kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo inayonitaarifu kumfukuza meya nafasi ya wanachama, kuna taratibu za kufuata. Kuna taratibu za kufuata kwa maana ya kwamba anapokuwa diwani ana chama kilichomthamini. Sasa chama kilichomthamini meya ni Chadema. Na ukienda kwenye sheria mama ya serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa namba 292 ya mwaka 2015 kifungu cha 39 sehemu ya pili kifungu cha F kinaeleza wazi kwamba diwani ni diwani wakati gani na wakati gani anakosa sifa. Kwa hiyo kwa kitendo cha chama chake kumfukuza wanachama, moja kwa moja kinajitoa kwenye ule uthamini ambao walimpa wakati anagombea udiwani. Kwa maana hiyo sasa kifungu hicho hicho kitatumika kumpa taarifa kwa utaratibu wa kihalmashauri. Lakini pia unapoenda kwenye kanuni za uendeshaji wa baraza la madiwani la manispaa ya Ubungo, kanuni za mwaka 2019 kifungu cha 73 sehemu ndogo ya E na F pia inaeleza ni wakati gani mjumbe wa baraza anapoteza sifa, na kifungu cha F kinakwambia kabisa kwamba mjumbe atakoma kuwa mwanachama wa chama kilichompendekeza kuwa mgombea wa kiti cha udiwani endapo chama hicho kitajitoa udhamini. Kwa hiyo vifungu hivyo ndio vitakavyotumika kumtaarifu. Na kwa maana barua niliyoipokea ni dhahiri kwamba kuanzia muda niliyopokea barua yeye sio diwani tena wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.